Kwanza nasikitika kupotelewa na kijana wangu anaitwa Ima ambaye alikuwa kwenye kituo changu cha television na radio baada ya kupata ajali leo asubuhi. Ima jana mpaka jioni tulikuwa wote kwenye kikao tukijadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya kituo. Baadaye tukakutana tena mara ya pili, akinieleza kuwa mkewe amejifungua, lakini amejifungua kwa operation, kwa hiyo anawahi hospitali. Basi kutoka pale leo asubuhi ndio nimepata taarifa kuwa amepata ajali na amefariki. Kwa kweli inasikitisha, lakini ni kazi ya Mungu na mipango ya Mungu alishaipanga. Lakini Ima alikuwa ni kijana mmoja kwa muda mrefu kwa kwangu, ni mchapakazi mzuri na alikuwa hachoki, na kila wakati alikuwa anabuni vitu vipya vya kufanya kama mwandishi wa habari. Mimi niseme nimepoteza kijana mmoja ambaye alishakuwa katika kikao cha jana, alikuwa na mipango mingi sana ya mwaka huu, lakini Mungu tu hakupenda. Lakini mipango yake tuliichukua na tutaichukua, tutaifanyia kazi. Lakini Ima,
Pengine kwetu sisi waandishi ambao tumebaki, wafanyakazi wenzake na sisi ambao tumekuwa tukifanya naye kazi kwa karibu sana, pengine nini hasa ambacho unaweza ukawaambia wenzake?
mimi nawasi waandishi wengine, kwa kweli Ima ni mfano kwa waandishi wengine. Kwa kitu ambacho nachokimuona sana mimi ni alikuwa anaipenda ile taaluma yenyewe. Alikuwa anaifanya kazi ile kila wakati, kwa maana yuko active kwa kazi ile, kwa kujituma, sio kungoja kutumwa. Na alikuwa anapenda sana masuala ya michezo, na kila wakati alikuwa ana up to date za michezo. Kwa hiyo mimi naona kwa mimi nilivyoona kazi za Ima anavyofanya, ningeomba walikuwa karibu naye wanamfahamu jinsi alivyokuwa anafanya kazi, waige yale mazuri alikuwa akiyafanya kama mwandishi wa habari.
Sisi kama Abood Media tumepoteza mtu muhimu sana kwenye kituo chetu aliyedumu kwa muda mrefu, na ukizingatia kwamba alikuwa ni msimamizi wa vipindi vya runinga. Tumepata pigo hasa katika kipindi hiki ambacho Abood Television inaingia kwenye mfumo wa kidigitali, na yeye alikuwa ni msimamizi mkuu. Sisi tumepata pigo kubwa sana ambalo haliwezi kuzibika kwa haraka kama Abood Media, hususan katika kitengo cha Abood Television.